Neema, kila mmoja atabarikiwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Najua kwa sababu ya muda na kuna unajua neema mahali. Kuna baba yetu wa kiroho. Sitaki kukula masaa sana. Ataingia katika madhabahu haya. Kila mmoja atabarikiwa. Yeyote alikuwa amepangiwa mauti hatakufa kwa jina la Yesu. Hata kama ni ajali imepangwa, mwanangu, ukiwa umekanyaga mahali hapa, Yesu atakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote umekanyaga hapa, hata kama uko na maumivu, jua Bwana Yesu atakuponya. Kama aliniponya, jua na wewe atakuponya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo linamshinda Mungu. Wanangu, simuamini tu. Roho ambayo Mungu ameweka ndani yangu ni kubwa sana. Sitishiki. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni injili nitahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Yesu ni mambo yote. Mungu si mwanadamu. Tujaribu kumtafuta Mungu kwa kila hali. Iwe umelala njaa, iwe umekula, jaribu kumtafuta Yesu, atakutetea na atakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Hakika wanangu, naomba tu mbarikiwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo linamshinda Mungu. Ni hayo tu nilikuwa nayo. Naomba tu mbarikiwe sana. Amen.
Amen. Kuna mtu ametiwa moyo. Kuna mtu ametiwa moyo. Kuna watu wameniambia, pastor, ulipoomba hii wiki mzima wako na ushuhuda na testimony kubwa ambazo Bwana amewatendea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine ameniambia pale ya kwamba alirudi kazini na mshahara iliongezeka na sifa zikamrejelea Bwana. Mwingine ameniambia, pastor, mzee wangu ametoroka, alikuwa ametoroka na nguo na kagunia, jana nimemuona ameingia kwa nyumba. Sifa zimrejelee Mungu. Haleluya. Nimeshukuru Mungu kuona ndoa zinarudi na zinapona. Kuna mwingine hapa ambaye hakuja kanisani na kuna ushuhuda. Tangia tumeanza ainue mkono juu, tampa mic aje hapa mbele. Tuliomba na wewe katika mkutano na hukupata nafasi ya kuja kule kanisani na unatamani kushuhudia kile Bwana amekutendea. Kuna mtu ainue mkono wake juu kama ako hapa. Kama kuna mmoja hapa anaweza inua mkono wake juu, ache mbele ashuhudie. Watu wengi ni waoga mbele za watu, lakini nimepokea ushuhuda mwingi sana. Watu wengi Bwana amewatendea. Jana nilikuwa hapa, Bwana Yesu asifiwe, nikawa ninaongea kuhusu jina. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niombe dakika chache napomungoja baba yangu wa kiroho, nasikia gari yake amefika hapa. Ako karibu, nikueleze jambo na Bwana akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike hapa duniani na hata pale mbinguni. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wema wako na hata fadhili zako. Ufalme wako ushuke mahali hapa Bwana, unapokomboa watu wako, unapo Mungu kuwafinyanga kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na ni katika jina la Yesu ninaomba na hata kuamini. Inua mikono yako juu, useme maombi haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi mwenye dhambi, uliondoe jina langu kwenye kitabu cha mauti, uliandike kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, uliondoe jina langu kwenye kitabu cha hukumu, ukaliandike kwenye kitabu cha uzima. Leo hii, ikiwa kuna roho iliwekwa ndani yangu ambayo sio nzuri, ambayo inanitesa, iniachilie kwa jina la Yesu. Ninaanza mwanzo mpya kwa jina la Yesu. Nimeokoka na hata kuamini. Wakati tunapoangalia, wapendwa, kuna kitu nataka nikueleze. Kuna kitu kibaya kama kutembea na mtu ambaye amepotea na hajui kama amepotea. There is a problem in Nairobi, a problem in a village whereby you are leading people who are lost and you are serving you are lost. Bwana apewe sifa. Kuna mtu shida ambayo iko makanisani saa hii, Unapata waliopotea wanaongoza waliopotea. Sasa hawa watu kupatikana inakuwa kazi ngumu. Angalia Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Genesis chapter number 17 verse 5, Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia Ibrahimu ya kwamba kuanzia leo hautaitwa Abrahamu, utaitwa Ibrahimu. Sara hutaitwa Sara, bali utaitwa Sarai. Biblia inasema ya kwamba kuna sababu ya Mungu kubadilisha jina, maana alikuwa anataka kufanya agano na ule mtu. Sikia, leo hii kuna watu ambao historia yao sio nzuri. Nikakuja kuangalia, Mungu hachagui mtu kwa sababu mtu ana qualify. Mungu anaangalia, kuna kitu Mungu anaangalia, anafanya agano na ule mtu. Hata kama ule mtu ako na uchafu, Mungu anaweza akafanya agano kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. The problem ambayo iko hapa ni hii. Mtu mmoja unapata ya kwamba umeitwa jina lenye linabeba roho ya mtu aliyekufa. Bwana apewe sifa. For example, kuna mtu ambaye anaitwa jina hili Motuko. Motuko ni Motuko. Ni sawa. Motuko inamaanisha usiku. Sasa huyu mtu ambaye anaitwa jina Motuko, hili jina Motuko asipolinenea katika ulimwengu wa kiroho, huyo mtu mambo yake yote, Bwana Yesu asifiwe, mambo ya huyo mtu yatakuwa ya giza. Kwa sababu gani? Lile jina ambalo analoitwa ni jina la giza. Kama Kisii kuna mtu anaitwa Onyoni. Onyoni inamaanisha ni ndege. Bwana apewe sifa. Sasa huyu mtu atakuwa anahama mitaa, anarukaruka mitaa. Unashindwa kwa nini akai kwa boma? Kwa sababu gani? Lile jina linabeba roho ya ndege. Bwana apewe sifa. Kuna mtu mwingine hapa, Bwana Yesu asifiwe, anaitwa Nyanjabera. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu hauta expect akuwe normal, lazima akuwe kama mwanawazimu, maana hiyo inamaanisha mtu mwenye amejifunga funga, amejifunga funga, amejifunga funga. Kwa hivyo majina yana nguvu. Ndio manake wakati Mungu anapomuita Yakobo, Yakobo akiwa pale Bethel chapter number, ukisoma Genesis chapter number 35, Mungu anamwambia go back to the Bethel, the place of worship, whereby Mungu alipomkuta Yakobo, Yakobo anapoangalia malaika wanashuka, wanapanda wakishuka, akasema hapa ni lango la mbinguni. Na akashikilia yule malaika akamwambia lazima unibariki. Yule malaika alishindwa kubariki Yakobo na jina lake. Kuna watu mko hapa mtabarikiwa na hilo jina mliitwa. Ndio Mungu ndio malaika akamuuliza unaitwa nani? Akasema ninaitwa Yakobo. Akamwambia kuanzia leo hautaitwa Yakobo bali utaitwa Israeli, maana yake mbarikiwa. Inamaanisha kuna watu mliitwa majina yanabeba maroho ya mjengo, mkaitwa majina yanabeba maroho ya watu wa serati. Sikia nikueleze, ukisoma Matthew chapter number 5 unapata jina Daudi limetokana na mwanamke mmoja. Uzao wa Daudi umetokana na mwanamke mmoja aliyekuwa anaitwa Rahabu. Soso wa Daudi alikuwa Rahabu, mwanamke malaya. Daudi ako anointed kanisani, ako anointed, lakini ako na anointing mbili, anointing ya wanawake na anointing ya Mungu. Kuna watu wanaweza kuokoka lakini usherati hawataacha, maana damu yao inabeba ile roho. That's why unaweza kuwa uko na pastor kanisani, akiangalia dada anamhudumia sana. Wewe ndugu ukiona anahudumia mambo mbili unashindwa hii yenye anahudumia saa wanadada 30 minutes. Kwa sababu gani? Unaweza ukaokoka na ile roho ya usherati kutoka ndani mwako. Sikiliza wapendwa, nisikilize tu kidogo. Kuna watu wameokoka mara mbili. Kumbuka wakati unapofunga, unapoenda kanisani, unapatanga anointing mara mbili. Hizi anointing zinafanyika hivi. Wakati mtu amepanda mahindi, anapoenda kuchukua mbolea anawekea mahindi. Mbolea huwa inapata, mahindi yanapata mbolea pamoja na magugu yanapata mbolea. Inamaanisha magugu yatakuwa sawa na bado mahindi yatakuwa sawa. Inamaanisha magugu yatanona na mahindi yatanona. Kuna watu wako kanisani wanaweza kuimba kwenye madhabahu, wanaweza wakakufunga. Saa zile umefunga ndio unasikia kupata dada. Saa zile umefunga ndio unasikia kupata mtu. Kwa sababu gani? Ile roho haijaweza kutolewa ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Maana ile roho inabeba jina.
For example, kuna watu wameitwa majina yanayobeba madhabahu ya mji. Nisikilize tu kidogo, hata kama uelewi. Kuna mtu ameitwa jina linalobeba madhabahu ya mji. For example, mtu umeitwa Wamusie. Wamusie ni jina linalobeba madhabahu ya nyumbani. Ishara yake mtu huyu hawezi akabarikiwa town. Huyo mtu kazi yake achunge kondoo na ng'ombe. Hata ukiwa Nairobi lazima ikurudishe nyumbani. Why? Lile jina limebeba madhabahu ya mji. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo usipoelewa lile jina ambalo ulioitwa, hilo jina linaweza kusababisha ukahangaika mpaka ukatoka hapa Nairobi hauna kitu. Kumbe kile kinakuhangaisha ni jina. Kumbuka Yabesi alipozaliwa na mama yake, mama yake akamuita Yabesi, ishara yake alimzaa kwa huzuni. Wakati Yabesi alipokuwa mtu mzima akasema sitaitwa Yabesi kulingana vile mama alipoliita, akabadilisha jina lake. Kwa hivyo siku ya leo ninakuomba wewe uliye mahali hapa, ikiwa kuna jina ulioitwa linabeba